Mwanamke asiyekupenda ni kama nzi, hawezi kubadilika na kuwa kipepeo. Sikiliza swali hili. Dokta anaitwa Halidi, mwanaume mwenye umri wa miaka 47, nina mke na watoto watatu. Ndoa yetu ina miaka 16. Kwa mke wangu nikiwa na pesa ni rafiki yangu mzuri sana. Nikikosa pesa kwake mimi ni adui. Anadiriki kuniambia atagawia wanaume wengine wanaomtongoza, na hao wanaume nawajua. Husema hayo mbele ya watoto. Dokta, nawaza nimkimbie huyu mwanamke, nimwachie familia. Unafanyaje dokta kunisaidia kwenye hii ndoa? Unaweza kuona kwamba mwanamke ambaye amebadilika akili yake. Shida ni kwamba mwenzio uliye naye anakuvumilia, hujui anakuvumilia kwa kiasi gani. Nafikia hatua anaona haoni sababu ya kuvumilia na kujibu kama anavyotaka, ile hata kama ukimwacha naona ni sawa tu. Sasa hii ndio faida ya kusikiliza kipindi hiki cha Usiku wa Mahaba hapa Radio Free Africa. Unapata vitu ambavyo vinaweza vinakupa hatua za kuchukua ili kuweza kubadilisha ndoa hiyo. Kwa hiyo Bwana Halidi na watu wengine ambao wamefikia hatua kama hiyo, ni kwamba huyu mwanamke anapenda pesa. Sasa shida iliyopo ni hivi. Katika uhusiano wa mapenzi, mwanaume usipojua jinsi ya kuonyesha mapenzi katika staili nyingine, sawa, itakuletea shida sana. Ni mara chache umemtamkia mke wako nakupenda. Unaona ugumu kumtamkia, basi anajua nampenda, nampatia kila kitu, anajua nampenda. Kutamka tu, kuna akili ya mwanamke inapenda asikie umemtamkia. Tena sio kwenye message, umemtamkia. Ni vitu vidogo. Unapoenda kazini, umemkumbatia mke wako. Unaporudi kutoka kazini, umemkumbatia mke wako. Je, unamsifia mke wako mara kwa mara? Unamshukuru, unaonyesha shukrani za kutosha. Mke wangu asante, nyumba ni safi, watoto wako safi, asante mke wangu, chakula chako kitamu unachopika. Mara ngapi unafanya hivyo? Ni vitu vidogo. Mara ngapi umemchukulia mke wako zawadi? Ni hela unayo, sawa. Hata zawadi ya shilingi 1000 tu kumchukulia tu apple ya shilingi 1000, kumletea hata soda, mke wangu leo unywe soda. Nimekununulia soda ya kwenye plastiki, chupa ya plastiki. Hata mara moja hujaifanya hivyo. Unaona, nitakuwa namdekeza bwana, atakanikalia kichwani. Sasa nafikia hatua amevumilia, haona upendo. Sasa anaona kwamba amekalia pale pesa tu. Sasa pesa zikiisha, haoni sababu ya kukaa na wewe tena. Ndio anaanza vituko. Unaweza kuwa una pesa. Sasa pesa unazo, lakini mtoto ndio ufikishi mwanamke kileleni. Sasa kumuonyesha mapenzi ambayo nimezungumzia ya nje ya kitanda, huna pia, huna muda ukaa na mke wako, huna muda huo huna. Wewe unajifanya tu uko busy uko na marafiki zako tu kwenye mpira na marafiki zako, muda kukaa na kuongea na kucheka na mke wako huna. Na siku pesa zikaisha, shida. Sasa una pesa, sawa, una pesa lakini kwa kitandani unawahi kumaliza. Anatafuta mchepuko. Hizo kesi zipo nyingi, anatafuta mchepuko. Pesa zako anakula na pesa hizo nyingine. Kuna swali moja kaka mmoja akanitumia, anasema mwanamke anaenda kwa mchepuko anapata pesa, anamletea pesa mwanaume. Hilo swali naona nitakuwa nimeliwacha. Nilikuwa nimeliwacha hilo swali. Kuna kaka mmoja akanitumia hiyo message na hilo swali nilikuwa nimeliwacha kwenye karatasi nyingine ambayo iko ofisini. Lakini hizi kesi zipo. Mwanamke anatafuta pesa anaenda kudanga, alafu anamletea mwanaume hela zile alizopewa na wanaume wengine. Hizo kesi zipo. Kwa hiyo jambo la msingi uangalie jinsi gani unaonyesha upendo katika kona mbalimbali. Kwenye maneno yako, jinsi gani unamjali mke wako, umekaa sebuleni unamtekenya tekenya kidogo, unaonyesha kwamba mwili wako unaupenda, vitu kama hivyo vinasaidia.